Haiwezekani kuhusu ada tu. Yaani wewe yenyewe mwalimu anaijua ngumu. Wewe mwalimu, mwalimu za saizi.
Sijaziandika.
Hata kama hujaziandika mamkubwa hapa ulichokuja kwangu nimechoka mpaka nimechoka tena. Wewe ujikwai.
Sasa kama umechoka umekuja hapa nikupumzishe au?
Unipumzishe, asome huko mwalimu wako. Haya, umesema huyo ndo kakufukuza kisa ada eh?
Ndiyo mama, kanifukuza shule.
Sasa sasa wewe unaletaje ada nusu wewe?
Wewe Januari hujui, tunakula kabichi mpaka tunakula kabichi tena. Yaani kabichi mpaka tumelichoka hapo naanza kusema oh, nyonzo nyonzo mama nyonzo bini nguo unasemaje?
Hayo maswala ya kula kabichi mmejitakia Krismasi, mmejiondomola kuku nyie, mabaa yote maklabu yote mmemaliza pesa.
Sasa ndo mfukuze mwanangu wakati unajua elimu ndo ufunguo wa maisha, unamfukuza kisa elimu, kisa kusoma.
Ndio lipia hela sasa ufunguliwe vizuri.
Mama, mwambie huyu mwalimu kanifukuza, kanichapa huyu mama.
Na kukuchapa juu.
We
Ndiyo.
Mbona kurembea toka nyumbani kama nakuchapa?
kule mimi nimekuchapa nitafutia sifu na serikali yangu, mimi nichape mwanafunzi miaka 30 jela.
Unanipigia mtoto wangu nimemweka tumboni sio miezi 9, huyo alikaa mwaka mzima tumboni, mtoto kanileleza mpaka kanileleza tena. Alafu nakuja kunipigia chango langu wewe.
Kumbe amekaa tumboni mwaka nzima, ndo maana amekomaa huyu.
Unasemaje? Nani kakoma? Mtoto wangu amekomaa mkubwa, wewe ujikwai. Kwanza msikilize, anasoma asomi?
Sasa atasomaje? Amelipa ada nusu weye, ada nusu anasomaje?
Ah. Sasa hiyo ada nusu mbona umekula? Si ungeikataa kama hiyo ada nusu? Hairudisheni kamtafute shule nyingine.
Nakurudishia, kwani kuna shida?
Nigee hiyo ada nusu.
Nakugaia ada yako.
Hela ushakula, sikiliza hapa unakuja kusoma kama iwezekana atakupa hata jicho moja. Anasoma nusu, wewe ujikwai.
Yaani asome afumbe jicho moja ndo asome. Wewe ulisikia wapi shule ya hivyo?
Sasa wewe mwenyewe unasikia wapi mtoto anafukuza kisa ada na mzazi alishatoa ada nusu. Sikiliza, wewe usije ukanichanganya. Ona mwalimu wako kama mna ajenda yenu, mniambie utasoma hapa. Haya.
Sawa mama, lakini mama huyu hapo kamnyima uji mwalimu.
Ah.
Yaani kwa sababu ya ada nusu unamnyima uji mtoto wangu.
Sasa ada nusu unapataje hadi uji?
Wewe unataka kunicharua, unataka kunivuruga, unataka nikuonyeshe upande wangu wa pili mpaka unakuwaje na mkubwa wewe ujikwai.
Bwana nyene nendeni bwana, ada nusu uweze kanywa uji hapa, hanywi uji asomeshwe. Tuna walimu wangapi hapa shuleni kwetu?
Kwa hiyo unataka kunifukuza? Unataka kunifukuza na mkubwa wewe ujikwai?
Mie sikufukuzi ila nakutimua.
Unanitimua eh? Sasa sikiliza, hapa hakuna kuondoka mpaka usome elimu ndio ufunguo wa maisha. Hakuna kuondoka. Na wewe wako mfukuze huyu.
Wewe unaita problemu
Mwalimu njoo kanifundishe.
Mfundishe mtoto wangu problem unazijua wewe.
what did you say?
About now to give you about yesterday to do. Yaani ukija kuja Kiingereza niko vizuri, ninakijua mpaka ninakijua tena.
Are you fucking man?
Mama yangu kasoma huyu mwalimu. Mama yangu kasoma.
Mwambie huyo, mwambie huyo.
Amesomea nini huyu zaidi ya kuchamba chamba watu huko kwenye?
Kasomea udaktari.
Mwambie ampe vidonge vyake.
Hebu nenda huko, nenda wewe na mama yako kuna
Narudi tena shule koma.
Twende mwanangu, shule sio moja, nasikiliza. Nakuja kukujazia nzi mpaka nakujazia tena, na hiyo ada nusu utailipa.
Mama mwambie huyo.
Shezi mwili mzima.